Safi bwana. Wakali wa hizi kazi. Wakali wa hizi kazi bwana. Unajua bwana, ukiwa kwenye timu nzuri bwana. Muda wote una enjoy meno 32 kama ngili hapo nje kaka. Ila ukiwa na timu mbovu kaka utaishi kwa mateso makubwa sana. Katika mashabiki ambao na enjoy mpaka sasa hivi bwana ni Yanga bwana. Yaani tuna enjoy, yani sasa hivi kila tunakutana naye tunapasua. Mtu akija kichwa kichwa tunapasua. Mtu akijiamini sana anakupasua tunampasua. Alafu Yanga watu wasichokijua akiwa anampasua mtu wa kwanza, alafu wewe uko upande wa pili ukisema kwamba wewe unashinda goli 5 vibonde, akija kwako anakupasua hizo hizo. Alafu Yanga kirudi nyuma akimkanda mtu labda mbili ama moja, ukienda ukimsema tena kwamba Yanga imeishiwa inafunga goli moja, anakuja kukukanda hilo hilo. Hapo anakuuliza vipi, goli moja ni lina uchungu ama lina uchungu? Unawacha majozi kama unavyoona sasa hivi wiki nzima itengere mechi.
Wanacheza lakini leo
Watoto wa Mudi bwana, pande atambe pande zile, pande zetu atambe kaka, kwa fui dafu kaka. Amekutana na yule kibonda ule mfungo bwana jela kule. Kigoli cha mapema nacho nasikia nilikuwa kwenye redio bwana. Ile wakati ile gari baada ya nilikuwa nimelipenda. Nasikia bwana imekuwa sadaka lawe ya kipa. Vinginevyo mtoto wa Mudi hana maajabu, hana maajabu mtoto wa Mudi. Kwa hiyo pande atambe pande zile, pande za mjini atambe. Na unamwona ameenda kutambia kijijini Mbeya huko. Ila mjini tunatamba sisi wananchi. Mtoto wa Mudi kama hajalizika mwambie akakate rufaa pale TFF turudiane tena. Hata yani mtoto wa Mudi akikata mimi sihitaji hata maandalizi tena, aseme yeye mwenyewe iwe alfajiri, mchana, jioni, na kwenda kumkanda tena tena ndamkanda zaidi, kwa sababu mtoto wa Mudi huyu anashindwa kutathmini kwanza timu aliyokuwa nayo mbovu, alafu anataka kuja kulinganisha na sisi, kwa sababu mpaka sasa hivi habari zilizokuwepo wanasema Yanga si inanunua marefa, Yanga si inanunua si nani kaka, maana anasema si GSM wamedhamini si nani nini vilabu si nani.
akikata
Kwani ndugu zanguni, hivi mimi nawaulizeni waandishi wa habari, kwani mtoto wa Mudi kadhaminiwa na GSM jamani? Tuulizane jamani, kadhaminiwa na GSM?
waulize wao.
Na mtoto wa Mudi ndo namuuliza yeye sasa. Mtoto wa Mudi msimu uliopita 2023-24 nimekwenda kutangaza ndoa ya ligi kuu, nasemaga kombe la Golden NFL, nikihesabu magoli 8 ya kwake kwenye ligi kuu na nikihesabu pointi 6 kwake. Tunakuja nani hao ambao wanacheza nao leo? Nani? JKT Tanzania. JKT Tanzania msimu uliopita nimetangaza ubingwa. Mechi ya kwanza nimemkanda 5, mechi ya pili tukaenda kwake kule tukatoa sare. Unaona bana. Ukija hata ambao Azam FC msimu uliopita nimekwenda kutangaza ubingwa. Yaani pointi 3 nikamkanda mechi ya kwanza, mechi ya pili katufunga. Uongo ndugu zanguni? Sasa mtoto wa Mudi yeye aseme na yeye kazaminiwa na GSM, maana yeye kwanza tumekwenda kutangaza ubingwa akiwa mna magoli yangu kifuru vumbi magoli 8 na pointi 6. Ngao ya jamii yeye bingwa mtetezi kanijia pale Benjamin Mkapa. Msimu umeanza, nimeenda nimemkanda na goli langu la Winome pale. Hapo mtoto wa Mudi anasema kama tuna wapi, mtoto wa Mudi ni mbovu kaka. Kwa hiyo mtoto wa Mudi mwambeni hatujamaliza. Mwambeni aje tena na msimu, na nikiwa mimi mwenyeji sidhani kama ataleta timu kwa lia ambayo unaiona mtoto wa Mudi, mtoto wa Mudi analia jamani. Mtoto wa Mudi yule analia na mengi ndugu zanguni. Mtoto wa Mudi analia kwanza tumemkanda. Unaona mara 4 mfululizo. Mpaka sasa hivi tushafuta kwamba sasa hivi tunapokwenda ile mechi ya marejeano nikiwa mimi mwenyeji, hamna dabi tena ndugu zanguni. Hamna dabi tena, tunakwenda kucheza kama timu zingine kama Dodoma Jiji, JKT. Utofauti itakuwa ni Dodoma Jiji iliyochangamka. Lakini sio tena dabi. Dabi tushaitoa sasa. Yaani sasa hivi dabi itoke wapi kaka Mpenja?
Hamna dabi sasa.
Kuna dabi tena ndugu zanguni?
Simba na Yanga
Sasa hivi nakwenda kucheza kama JKT Tanzania tu, labda utofauti kama JKT Tanzania iliyochangamka mara 4 mfululizo, kwa sababu amekusha kuwa kibonde.
baada ya kumchapa mara 4 mfululizo.
Unajua ili iwezekane dabi inatakiwa mechi ya kwanza ni kukande, mechi ya pili ulete ushindani unifunge ama tutoe sare. Lakini mechi ya kwanza nimekukanda tena goli nyingi 6 na ni goli 5, mechi ya pili 2 ngapi zilikuwa 2 7, ngao ya jamii nimekukanda 8, mechi ya juzi goli 9. Bado mnasema kuna dabi tena. Ndio maana mimi nimeongea hata na TFF nikamwambia kuanzia hiyo siku tutakapokosa wenyeji au mechi yoyote tutakayokutana na watoto wa Mudi hata kwenye ngao ya jamii nani kwenye kombe la FA, semeni tunakwenda kucheza na timu ambao kama Dodoma Jiji tu, tofauti kama Dodoma, lakini kwenye dabi sisi tushaitoa. Mtoto wa Mudi kwanza sasa hivi nafananisha na mwembe wa uani. Yaani mimi nikichoropoka tu tena sio kuchuma, sio kusema mpaka nipande juu kwa yangu.
Najitumia.
Yaani mimi kazi yangu natikisa dokotea chini huko kaka. Mtoto wa Mudi jamani. Au unaweza nikafananisha na pombe ya ngomani. Kwetu kule kuna pombe inaitwa matanga. Kuwekea msalaba yani. Mtu alishafariki anaita kwenyewe wanaita anaita matanga.
Sasa pombe la matango kitoa nje, kila mtu anajichotea. Kwa hiyo mimi waga najichotea tu ile pombe. Mtoto wa Mudi atambie huku kwetu sisi atambi kaka. Na ndio maana sasa hivi wananchi tunatamba kweli kweli, tunaota mpaka vitambi sasa hivi. Tunaacha kwanza wamalize.
Wewe una kitambi.
Nani? Nani mimi? Mimi bwana sina kitambi, lakini zamani nilikuwa flat kama rula au kama ukuta nyumba. Babu tayari nipo Chamanzi hapa. Mtu wa vanu, Mwendigunga tayari naongea na waandishi habari. Niko na Mpenja hapa. Ananiuliza kuhusu tulivyomkanda mtoto wa Mudi. Kwa hiyo tutamkanda tena. Akirudia tena tunamkanda. Na sisi tupo kama popo bao, ukikandwa lazima useme ndio babu. Sawa babu. Sawa sawa. Sawa.
Ngoja. Hichi hakikuumizi hichi? Hichi.
Hiki kiniumizi kaka huu.
Ungepaka
Hiki kiniumizi, yani hiki ndio maana nilikuwa naongea na babu yangu mtu wa vanu Mwendigunga. Yani hiki kiniumizi. Na ndio maana watoto hiki nimetembea kwa ajili yangu mimi, watoto muda nataka kuniloga, nasema nawapiga panchi sana. Nawapiga panchi kwa sababu mimi nakula starehe, nakula good time kutokana na timu yangu ambayo inaona inapiga pira winome. Hebu angalia kwanza ile pira winome, unaona migoli ile, unaona ukienda kupima ule mgoli kama ule wa nani ule.
mpira wa Inome likoje?
Kwa sababu ile magoli, ile goli la juzi lile limefungwa kama na watu watatu, hata yeye mwenyewe yumo yule mtoto wa Mode. Kwanza ngome Chama huyo kaka imepigwa long rangers, ile inaitwa long rangers kaka, hata wewe mwenyewe usingedaka kaka, ule mkuki wa moto kaka.
Nani?
Ile ngome ilipigwa ile. Kamara anajifanya anamfuata Diki Diarra protect. Baba we imemshinda. Ye mpira chini kaurudisha ndani. Ndani mwanangu kakutana na kijana kutoka Zambia Msonda akampa afsa kuchomekea Max Nzengeli akaseleleka nayo. Unaambia Max Nzengeli na nani yule Semaloni wote ndani. Hapo watoto wa Mudi wanakuambia eti goli lile sio goli. Wanasema eti mpira kubema. Ule mpira ukutoka, sema Kamara yule mzembe. Alafu huyu Kamara muangalie mara mbili mbili sana, kwa sababu huyu Kamara huyu amegeuka kuwa panzia kwa watoto wa Mudi. Mechi ngapi anadundwa? Tena magoli yote ya Winome. Angalia yale magoli yaliyofungwa na wale Coastal Union. Magoli yote ya Winome. Ukija ukiangalia goli la juzi, pira la Winome. Kwa hiyo jinsi gani kwamba sisi tuna pira Winome, pira Wiyangasule, nikiwa kama rais wa wote Tanzania. Watoto wa Mudi kwanza watupishe kwanza kwenye ligi kuu Tanzania hii. Mimi sina mpinzani na hatuwezi kuishi katika nchi kama kambale baba ndevu mtoto ndevu. Lazima tujitenge wakubwa wa huku, watoto wale kwa watoto wa Mudi wapende.
Polo. Amna leo ngapi?
Leo bwana huyu sungusungu eke watoto wa Masau Bwire leo bwana, leo sitompiga nyingi, tano zile nyingi sana. Nitakuwa kwanza leo nakuja kumuuliza ile sare tukiwa kwake alivyonipeleka kwenye mitope. Unakumbuka mechi ya kwanza alikuwa nikacheza naye tukakutana Isamuyo pale baba, tukaenda tukakuta maji unaambia mpaka kwenye magoti.
Isamuyo pale.
Mpaka mimi mwenyewe nikasema huu uwanja kweli huu jamani. Au tumekuja nimekosa ndoano tu niweze kuvua kambale hapa. Mwisho siku ile mechi pepe pepe ikaahirishwa pale tukaondoka zetu. Mechi ya pili mimi sikwenda, ndio ile pepe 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 sare, uwanja wenyewe ulikuwa sio rafiki. Ila sasa leo tunakuja kumuuliza ile sare alipataje. Sasa leo amna naweza nikamrudishia ule mnala ule, maana ule mnala nataka niwasimikie tena wanajeshi hawa waendelee kuperuzi kwenye vituo vyao vile vya kambi. Kwa hiyo huyo amna bwana, kwa sababu nilikutana hata Masau Bwire kwenye mechi tuliocheza JKT Queens dhidi ya Yanga Princess pale kombe la nani la ngao la jamii tuliokutana Mwenge KMC. Masau Bwire nilimwambia umetudhulumu goli nani, umetudhulumu leo, umetunyonga leo. Sasa tutakutana kwa wale Tanzania JKT Tanzania pale Chamaza, akaambia na kukanda tena. Sasa namwambia Masau Bwire leo aje.
Njoo baba, njoo baba.
Nimekwambia lete Masau Bwire, lete Masau Bwire, masimu yake yale 32 yote atasahau ndani. Nakuja kumnyoa mimi Masau Bwire, Masau Bwire mimi namnaye kaka. Nataka mpaka ile saa 1 saa 3 ile kwa waandishi wa habari kote wakimbie. Unajua yule akidundwaga yule anaitaga MP wamkimbize. Sasa leo hata hiyo nafasi.
Anamsindikiza.
Mwoga yule Masau Bwire. Masau Bwire, mwoga yule Masau Bwire yule. Tukimdufuaga anaitaga MP njooni mniokoe wananchi hatari huko. Kwa hiyo nimekuja kumnyoa tena kaka. Mimi sina umbambamba kaka. Kwa hiyo chochoro hili namwambia Masau Bwire, chochoro hili wapitage. Akija Masau Bwire namna mkanda tena, naenda akasimulie mbele ya safari. Hii ndiyo Yanga pila.
Sasa hizi kwa MP store hizi kawaida hizi.
Hii nimewanyang'anya wanajeshi, ndio maana nimekwambia leo mwana yule Masau Bwire leo hana silaha leo. Kwa hiyo silaha zote ninazo mimi nikiwa hii inaua kaka, au unataka nikuelekeze tumboni?
Haya yui. Ni uwe
Sitaki madakesi. Mama Samia atanifunga, mama Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama sio na mbambamba mjini. Hii ndiyo Yanga kaka. Sisi tunapita kila kona baba. Sisi kwanza sisi tucheze na watoto wadogo.
nakuelewa.
Sasa hivi mtoto wa Mudi mwambie nenda katafute timu za kwenda kucheza nao na sio sisi. Sisi sio kazi yetu. Si kazi yetu kama Manchester, Arsenal. Kama unaona wale wazao juzi jana, si jana wanasema anataka kuhama Tanzania. Wenda akacheza na mimi ni wakihama watoto wote nitafurahi kweli. Kwa sababu nchi yetu sisi bwana, kama unavyoona bwana, hebu hamna nchi yetu. Hebu niangalie kwenye bendera ya taifa hapa jamani, kuna rangi nyekundu hapa. Hebu angalia mwandishi wa habari jamani. Kuna rangi nyekundu hapa. Haya Watoto wa Mudi wale mekundu wao hawajulikani, wa China hawajulikani, wa Arabu, wa nchi gani hawajulikani. Mimi tena akihama mimi nitashukuru kweli yani. Tena nawaomba TFF siku hiyo watoto wa Mudi akipeleka bora nitakwama. Yani wawape tena kwa moyo mkunjufu yani waondoke watoto wa Mudi. Kwanza timu ndogo, timu ya ipo ipo tu, timu ya tuliwaambia kipindi kile sajilini wanazurura kama mnavyoona sasa hivi wanalia watoto wale, nakwambia tumewakanda mara nne mfululizo. Kwa hiyo tuambie watoto wa Mudi, mechi nikiwa mimi mwenyeji naomba TFF nibadilishie timu aniletee Manchester United, lakini sio watoto wa Mudi. Yule kibonde wangu utakuja kumuua mimi siku moja mimi. Watoto wamelia wale juzi. Kaka, hii ndio Yanga uyangasile kaka. Pila mimi ndio rais wa weke wote Tanzania, semaji la kafra kutegemea jeshi la mtu mmoja.
Bwana kaka umetisha. Bila nini?
Pira uinome, pira uyangasule, pira kifuru fumbi.
Umemaliza. Bwana wewe ni UTOPOLO. Yote ni kuelekea kwenye mechi ya Ligi Kuu ya NBC kati ya Young Africans dhidi ya JKT Tanzania majira ya saa 1 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Ameweka maneno yake, ametamba vilivyo, sina la ziada. Asante na kwaheri.